Tunaingia kwenye zoezi la kuhitimisha maombi yetu ya kidato cha nne kufanya mitihani kitaifa. Kama unakumbuka wiki iliyopita siku ya Jumapili nilizungumza jambo hilo. Ninaomba sasa tuweze kulifanya. Ni jambo limekuwa lina vita. Nilipokuwa naomba hapa kanisani, niliposema redioni Jumatatu, ni jambo ambalo lilikuwa na vita, lakini Mungu ametusaidia. Ijumaa wakati naomba hapa, nimetoka kama saa alfajiri saa 10 kasoro hivi, fika nyumbani kama saa 3 mtu mmoja akaniandikia message kwamba tumekufanyia vituko ofisini kwako. Na nikasema vituko gani? Basi nikaja ofisini, sikuvielewa, nikaenda mjini. Baadaye niliporudi saa 5:05 nikakuta diary yangu hii imeunganishwa na diary nyingine, alafu imeandikwa Getrude atapata division 0 ya point 35, ikawekwa signature, alafu karatasi ikagundisha na super glue. Nikafuatilia sana, nikasikia binti mmoja anaitwa Clara, yule aliyemwaga damu pale kwenye ngazi gorofani, ndiye alikuja na kufanya zoezi hili kwamba atapata division 0 ya point 35 Getrude yule. Issue ya kufaulu mitihani sio jambo kama unavyofikiri. Na ndio maana nilisema nitalifanya kwa uaminifu kwa kadri Mungu ataponipa neema. Swala la mwanafunzi kufaulu mitihani sio akili yake tu. Kuna watu tumewaachia watoto wetu kwa sababu tunaamini wana akili, na hao ndio wengi ambao leo wameishi nje ya maisha yao. Siku ya Jumanne wakati tunaanza maombi ya kundi la nne, alisimama Flora Gerard, naona leo hayupo, lakini alilia machozi. Alielezea jinsi ambavyo alivyogeuzwa mwelekeo wake. Kuna watu wamejificha nia zao tofauti na wanavyosema, wametupelekea tukawa hivi tulivyo leo. Nilizungumza Jumapili, Mungu anajua kesho ya mtu, lakini nimeona katika ulimwengu wa roho kuna maprofesa wanaendesha mikokoteni. Walipaswa kuwa maprofesa wanaendesha mikokoteni. Kuna mainjinia wanapiga matofali. Kuna madokta wanachinja kuku na kupak wenye hela wakale. Na yeye kufikiri kama mwanadamu, yule manager ambaye Mungu alimpa ufahamu huo, alafu sasa amekaa, sisemi kuuza Chinese ni kubaya, maana Mungu ni Mungu wa mambo madogo kwenda mambo makubwa. Amekaa sasa anaokota Chinese, anazaa watoto vichwa, lakini kwa sababu ya fedha nao hawaendi popote. Mungu akiangalia waliofanya hivi wana nafasi gani, labda ni watu wa namna gani, labda kwenye familia yako, baba zako wadogo au wakubwa. Mungu akitazama, tunapopiga magoti kuomba kama kanisa Tanzania, kanisa la Tanzania, anawaza nini juu yetu? Misingi ikiharibika, mwenye haki hana la kufanya. Ndio maana Mungu akafunua haya kwamba tuombe. Na nilizungumza maombi haya ya leo sio ya wana Lift Him Up Church tu. Mimi hata mtoto wa Muislamu atakayeanza mtihani kesho nataka afaulu. Mnanielewa vizuri? Mimi nataka astahilie haki, apate haki yake. Hata mtoto wa mganga wa kienyeji, ili mradi yule mganga hajachukua nyota za watoto wengine kumwekea mtoto wake, yule mtoto wa mganga wa kienyeji kama anaenda kufanya ule mtihani kwa akili zake akafanikiwe. Wanasema huyu bwana mdogo naona atatufikia. Maana wametaka wawe na ka system kao. Kuna kitu kinaitwa mfumo. Waingie kwenye mfumo. Kwa wakitoka na mawani, wakitikisa, wawe ndani ya mfumo moja kwa moja. Lakini mwaka huu watakaoongoza kitaifa watatoka kanisani. Na nawahakikishia hawataenda kwenye mfumo.
Wataenda Golgota. Tunaanza kuwafilisi, tuandae kizazi kinachokuja ambacho hakitaghoshiwa tena. Kuna vitu vya ajabu vinaendelea ambavyo vinaonekana kama ni vitu vya kawaida. Kuna visakos huku mjini vya wadada na wakaka. Katika macho ya kawaida vinaonekana ni visakos vya kawaida, lakini ni vya kimfumo. Na ndugu zetu wameingia bila kujua, kwa sababu kawaida yao wanaangalia mashavu ya watu, hawamuoni shetani na pazia liko nyuma yake. Mimi navifunua hivyo visakos, utavijua vya kipepo na vinaingiza watu mahali pabaya. Usiwaangalie watu kajiunga nao kwa sababu wanavaa sketi nzuri au jinsi nzuri au kadeti nzuri. Angalia wapi? Huku ndani. Nyosha mikono yako ujisema, Bwana Yesu, watafanikiwa.
Bwana Yesu, watafanikiwa.
Wangapi wanaamini Getrude hatapata 0 ya 35?
Amen, amen, amen.
Mimi naiona 1.
Amen.
Na kama kuna mwanaume anaweza kupinga hilo, tuone kama tu itatokea. Mimi naiona, you will tell me here.
One.
Mnatetemeka eh? Mimi ni rafiki na Yesu. Ni rafiki na nani? Na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wao si wametabiri 0. Mimi naiona 1.
One.
Nyosha mkono wako juu kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wetu wote wanaokwenda kufanya mtihani wa kidato cha 4 katika mikoa yote ya Tanzania.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wetu wote wanaokwenda kufanya mtihani wa kidato cha 4 katika mikoa yote ya Tanzania.
Yesu Kristo, nenda wewe, mtume malaika kwenye kila msimamizi, kila msahihishaji, kila mtangaza matokeo, kila mtoto kwenye kila mtihani, yale majini yanayobadilisha mitihani, yanayochukua akili za watoto hayatafanikiwa.
Yesu Kristo, nenda wewe, mtume malaika kwenye kila msimamizi, kila msahihishaji, kila mtangaza matokeo, kila mtoto kwenye kila mtihani, yale majina yaliyobadilisha mitihani yanayochukua akili za watoto hayatafanikiwa.
Asante kwa sababu unakwenda kufanya mambo makubwa.
Asante kwa sababu unakwenda kufanya mambo makubwa.
Amen. Sasa kabla sijaomba maombi ya mwisho, kuna mtu yeyote anasoma form 4 atafanya mtihani kuanzia kesho hapa, asimame. Muwakilishe wengine huko Tanzania. Njoni hapa mbele mara moja. Form 4 wote wanaoenda kufanya mtihani kesho. Na kama we ni mzazi, mtoto wako anafanya mtihani lakini hayupo, simama nyuma ya wanafunzi hao. Wachungaji, naomba mje. Nilinunua vifaa vyao vya kufanyia mtihani nikaviweka hapa madhabahuni, nikawa naviombea every night kwa siku hizi. Kwa hiyo nitaomba tusimame tuviweke mikononi mwa Bwana. Nyosha mikono yako kule huku vilipo. Tuseme, Bwana, vifaa hivi viko madhabahuni pako,
Bwana, vifaa hivi viko madhabahuni pako, vifanye
vifanye vikayafanye mapenzi yako.
vikayafanye mapenzi yako.
Mkono wako unaotawala na nguvu zako ziingilie kati.
Mkono wako unaotawala na nguvu zako ziingilie kati, visio vifaa vya kawaida,
Visiwe vifaa vya kawaida, viwe vifaa katika ulimwengu wa roho, vikafukuze mashetani na majini yote na mapepo yote katika jina la Yesu.
viwe vifaa katika ulimwengu wa roho, vikafukuze mashetani na majini yote na mapepo yote katika jina la Yesu.
Kupitia vifaa hivi Bwana, wakafanikiwe katika mitihani yao.
Kupitia vifaa hivi Bwana, wakafanikiwe katika mitihani yao.
Amen.
Amen.
Asante. Sasa sidhani kuna mtu atapinga kitu nilichokinunua mimi akakiwekea roho. Hakuna mwenye uwezo huo.
Yote namtolea Yesu
Karibu. Taanzia huku wakati uimbaji unaendelea.
pamoyo wote, nitampenda siku zote na mwandama yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa.
Yote kwa Yesu,
All. I surrender all, all to thee, my blessed Savior. I surrender, I surrender, I surrender all. I surrender all, all to thee, my blessed Savior. I surrender. Oh, I surrender all. I surrender all, all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa.
Naomba tugeuke madhabahuni sasa. Kanisa tusimame, tuweke agano na Yesu. Baada ya tukio tutatoa sadaka, tutalitolea tukio hili sadaka. Wachungaji msimame na mimi hapa mbele. Wote tunyoshe hivi vitu tulivyovishika mikononi mwetu juu, tunyoshe kwa Kristo Yesu. Kwa sauti kubwa tuseme, Bwana Yesu, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini si tumekuja kwako, tunalitaja jina lako.
Bwana Yesu, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tumekuja kwako, tunalitaja jina lako.
Tunaomba Roho wako na mamlaka yako iende kwenye mikoa yote ya Tanzania.
Tunaomba Roho wako na mamlaka yako iende kwenye mikoa yote ya Tanzania.
Tumwakilishe kila mwanafunzi, kila msimamizi, kila msahihishaji, kila mtihani, kila darasa litakalofanya mitihani katika jina la Yesu, kuanzia kesho mpaka tarehe 22, siku zote hizo malaika zako waingilie kati.
Tumwakilishe kila mwanafunzi, kila msimamizi, kila msahihishaji, kila mtihani, kila darasa litakalofanya mitihani, katika jina la Yesu, kuanzia kesho mpaka tarehe 22, siku zote hizo malaika zako waingilie kati.
Bwana, ulimwambia Musa ana nini mkononi ili bahari ya Shamu igawanyike?
Bwana, ulimwambia Musa ana nini mkononi ili bahari ya Shamu igawanyike?
Na sisi leo kwa mujibu wa neno lako, mikono yetu imeshika fimbo kwa ajili ya kugawanya mashetani, mafrimason, mapepo, maajenti, mfumo na majini kwa ajili ya kupita kwenda form 5.
Na sisi leo kwa mujibu wa neno lako, mikono yetu imeshika fimbo kwa ajili ya kugawanya mashetani, mafrimason, mapepo, maajenti, mfumo na majini kwa ajili ya kupita kwenda form 5.
Hakuna mizimu ya familia itakayofanikiwa, hakuna majini yatakayofanikiwa, wala mapepo, wala hakuna mtu atakayesimama mbele yetu.
Hakuna mizimu ya familia itakayofanikiwa, hakuna majini yatakayofanikiwa, wala mapepo, wala hakuna mtu atakayesimama mbele yetu.
Tunaweka agano leo juu ya taifa hili ya kwamba kizazi hiki kinaenda kukuona wewe.
Tunaweka agano leo juu ya taifa hili ya kwamba kizazi kinaenda kukuona wewe.
Form 4 hawa wanaenda kukuona wewe.
Form 4 hawa wanaenda kukuona wewe.
Asante Yesu, maana hujawahi kushindwa.
Asante Yesu, maana hujawahi kushindwa.
E Mungu wa madhabahu hii, asante kwa uzima wako.
Ee Mungu wa madhabahu hii, asante kwa uzima wako.
Kwa msaada wa Bwana tunatenda makubwa.
Kwa msaada wa Bwana tunatenda makubwa.
Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Mungu awabariki. Turudi kaandae sadaka yako kwa ajili ya jambo hili. Naomba chombo cha sadaka. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo tunaatamia maono haya kwa ajili ya kila atakayefanya mtihani kesho form 4 mikoa yote ya Tanzania. Ni ndogo sana sadaka hii, lakini iungane na damu yako iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu, amen. Karibu tumtolee Bwana sadaka yetu kwa ajili ya
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Karibu mtolee Bwana sadaka yako.
Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi, mtetezi, mtetezi anaishi leo.
Wangu Yesu,
Mtetezi, aha.
wangu yu hai.
Mtetezi, mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi Yesu, mtetezi wangu yu hai. Aha. Mtetezi, mtetezi Yesu, mtetezi wangu yu